Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi, kwa kuwaona mara nyingine. Haleluya. Karibuni wote kwa jina la Yesu. Wote ambaye mumekuja kwa sababu ya Mungu. Mungu awabariki sana, tena sana, tena sana. Pokea hiyo baraka katika jina la Yesu. Leo ni Jumapili, ni siku 7 tangu tuingie katika mwaka nyingine mpya, mwaka wa 2024, sijui kwa Kiswahili kusema hiyo, mwaka wa 2024. Ni siku ya 7 na imefika siku ya 7, imekuwa tunafanyia Mungu ibada. Kwa hivyo nataka tumpe Mungu sadaka nzuri kwa siku 7, 7 days, wakati tumeingia katika mwaka nyingine mpya ambaye tuliomba baraka, tukaomba tufanikiwe, tukaomba kazi, tukaomba pesa mingi, ukaongea nataka hii mwaka ikae vizuri kwako. Haya yote ambaye Mungu utasikia na atatenda kama vile ulisema. Kwa sababu tulisema unaamurisha mwaka. Unamwambia mwaka kwa sababu ana masikio ya kusikia. Mwaka husikia. Anasikia, ako na masikio. Hakuna kitu ambaye hakuna maana masikio. Hata malaria huko ako na masikio. Unazungumza na malaria. Unamwambia wewe malaria sikia. Wewe umenitesa sana. Ondoka saa hii katika jina la Yesu kwa mwili yangu. Na anasikia na anaenda. So it is a spirit. Ugonjwa ni spirit, na spirit usikia. Ugonjwa inakuja kwa roho, ni roho, ni kitu fulani, na huwa anasikia kwa sababu imetumwa kwako, anasikia. Kwa hivyo unamuongelesha, unamwambia kutoka leo wewe ondoka kwangu. Spirit. Kwa hivyo kila kitu ina masikio ya kusikia. Kwa hivyo unaweza amrisha mwaka kwa sababu anasikia, ana masikio. Na yale mliamrisha mwaka itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Tumpe Yesu sadaka nzuri kwa hii siku 7. Ni sadaka hiyo. Haleluya. Tunampa sadaka nzuri, ni sadaka. Ayampeni dhabihu. Hiyo ni sadaka. Amen. Sasa tumpe dhabihu sasa. Ile kali. Tumpe dhabihu. Amen. Thank you. Haleluya. Hii ni mwaka mpya ambaye Mungu ameiumba na ametupatia hiyo mwaka mpya. Na hii mwaka mpya imetupata tukiwa Kenya. Mahali tuko saa hii ni nchi ya Kenya. Na president ya Kenya saa hii anaitwa William Ruto. Tulikuwa na mwingine juzi tu, si mbali, alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta. Na kulikuwa na mwingine anaitwa Kibaki, Mwai Kibaki. Na kabla ya Mwai Kibaki kulikuwa na mwingine anaitwa Moi, Daniel Toroitich, ambaye hayuko, yuko kaburini saa hii, amekufa. Mpaka mambo yake ilisahaulika kabisa. Hakuna mtu anamkumbuka. Licha ya yeye kuwa kama simba, alikuwa mkali, lakini hayuko. Kuna kitu nataka nikufundishe. Ukisikia vile, nifuate tu vile nataja mambo.
Fuata mhubiri, kuna kitu utachukua ndani yako. Kabla ya yeye kulikuwa na mtu anaitwa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alikuwa rais wa kwanza Kenya wakati wa uhuru wa Kenya walipopata kutoka kwa ukoloni walipoondoka. Sasa akachukua uongozi, alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta, baba ya huyu ambaye alitoka juzi, ndio William akashika. Sasa tumekuwa na marais watano katika nchi ya Kenya. Na sasa hivi bado tuko Kenya, hatujahama. Mahali tuko saa hii, tuko Kenya saa hii. Hatujaenda Tanzania, hatujaenda Ethiopia, tuko hapa. Na hapa ni kwetu. Na tunahubiri tukiwa Kenya. Mpe Yesu sadaka nzuri. Kwa sababu sifa ya mwanadamu hata iwe kubwa namna gani, akifa tu mambo yake inaisha. Mambo ya Jomo ya Kenyatta iliisha mpaka hata hakuna kwa kumbukumbu ya watu, hata familia yake hawakumbuki, wanafanya mambo yao. Ikakuja Moi akakufa, mambo ikawa hivyo, hakuna mtu anamkumbuka tena, na alikuwa na sifa nyingi. Akakuja Kibaki akafa. Sasa hata ukitaja hiyo jina anakukumbusha, kumbe tulikuwa na marais wengine, kwa sababu haiko ndani yako. Waliokufa walilala na wakanyamaza. Amen. Sasa saa hii tuko na marais wawili Kenya, mmoja amestaafu na mwingine yuko ambaye wako hai, ni wawili sasa. Na sisi tuko Kenya. Kwa hivyo mtu akifa ananyamaza, mambo yake inaisha hapo kwa duniani, unasahau, alafu naendelea na mambo ingine. Lakini neno la Mungu linasema, nataka kuleta kwa neno la Mungu kulingana na vile nimekutajia. Yesu anarudi. Na hivi karibuni Yesu anakuja. Hapo tunataka kuanza hapo. Nataka kufundisha juu ya kukuja kwake Yesu, kwa sababu kuna mambo itatendeka ya ajabu. Itakuwa ni siku ya kustua, siku ya watu kustuka, kwa sababu itakuwa ni siku ambaye watu watastuka sana wakati parapanda itakapolia. Itakuwa watu watastuka, watu watakimbia kila mahali, watakimbia, wataenda north, south, west, wakitafuta usalama. Kwa hivyo kurudi kwa Yesu kutakuwa watu watastuka sana, si kitu ambaye itakuwa ni mzuri. Haleluya. Kwa hivyo kurudi kwa Yesu, mambo inaenda kuwa mbaya saa hii. Sitaki nikuambia kwamba Kenya inaenda kuwa mzuri saa hii, lakini itakuwa mzuri kwako. Lakini kwa generally, kuanzia hii mwaka kuna mambo itatendeka Kenya ambaye si ya kawaida. Kuna shida inakuja, mambo inaendelea kuwa mbaya. Neke. Usitarajia kwamba mambo inaenda kuwa mzuri, kwa sababu Yesu anakaribia, naye giza inaendelea kukua. Haleluya. Kwa hivyo siku ya kuja kwa Kristo Yesu mambo inaendelea kuwa mbaya. Amen. Kwa hivyo Yesu anarudi hivi karibuni, na kuja kwa Kristo Yesu, kuja kuchukua kanisa ama kunyakua kanisa, unyakuzi kwa Kiswahili. Watu wanaotumia lugha ya Kiingereza wanatumianga rapture, yani ile kunyakua kitu. Kwa Kiswahili ni unyakuzi. Na itakuwa ni siku inatisha sana. Itakuwa ni siku ambaye kutakuwa na radi kubwa. Watu watakuwa wanatastuka. Maandiko yanasema watu watastuka. Haleluya. Hiyo ni sehemu moja nataka kuhubiri, sitamaliza. Nitakuwa nimeanza leo kuhubiri habari ya kurudi kwake Yesu. Nataka nikuweke ujue afanyika nini wakati wa kurudi kwa Yesu. Ni nini kitafanyika?
Hata wanafunzi wakamuuliza Yesu, ni nini itafanyika wakati wewe utakaporudi? Ndio Yesu akailipapanua mambo haya, akamwambia itakuwa ni shida kubwa. Ninataka mtu wa Mungu ujue mahali tunaelekea si kuzuri, si kuzuri, sio salama katika nchi yetu ya Kenya na kwingine, kwa sababu wakati Yesu anakaribia kukuja, mambo mabaya inaanza kukua. Lakini Yesu atakapokuja, kuna mambo itafanyika ya ajabu, mtetemeko ya ardhi wakati baragumu itakapopigwa, kwa sababu watakuwa malaika, watakuwa pale mawinguni. Ninataka ujue hivyo. Nataka mtu wa Mungu ujue hivyo kwamba Yesu atakuja na malaika kama vile maandiko yanasema. Atatoka mbinguni wakuje hewani huko. Nilipokuwa kwa ndege huko juu, nikakumbuka vile malaika watakuwa hapo huko kule kule. Unajua ukipanda huko, hii nyeupe hii iko angani. Sasa ndege ikienda huko juu, hii mawingu mnaona, tunaonanga chini, unaona hivi mawingu. Ndege iko juu, sasa mawingu iko chini katikati, hata hatuwezi fikia, tunaacha chini mbali sana. Hapo ndipo Yesu atakuja. Anasema atakuja kwa mawingu, atakaa na malaika hapa akionekana. Haleluya. Alafu anasema ya kwamba wale watakatifu, yani wale waliokaa katika utakatifu wakamwamini Yesu, watakutana na yeye wapi? Si mbinguni, watakutana na Yesu hewani kwanza, pale mawingu juu. Na hakuna mahali utakuwa unakanyanga, huko ni mawingu, kwa sababu wanasema mawingu. Haleluya. Yesu alitembea juu ya bahari, akatembea. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa jasiri sana, akamwambia, akajua ni Yesu. Alipoona, anaitwa Petro, alipomuona akajua ni Yesu, akamwambia, Bwana, wacha na mimi nikuje. Akamwambia kuja. Petro akaonja kidogo, akaonja kutembea kwa maji. 1 2 3, akastuka, we chible ndani, kwa sababu ile imani iliisha. Anaambiwa njoo, akatembea, na hakuna mwingine alitembea juu ya maji kwa mwanadamu, ni Petro peke yake. Hata hiyo miguu tatu, mbili tatu, mbili tatu alitembea, hiyo alitembea kwa maji kwa sababu ya kuamini. Imani ilipokwisha akaingia ndani, shaka iliingia kwa Petro. Lakini shaka ingeingia, angeenda mpaka atembee na Yesu kwa maji juu. Na hakuna mwingine, nimesoma kwa maandiko, alitembea juu ya maji, ni Petro peke yake. Haleluya. Sasa maandiko yanasema Yesu atakaa mawinguni, tutamlaki mawingu. Kwa hivyo wewe utapewa nguvu ya kutembea juu ya anga, unakaa kwa sababu uko na Kristo. Kwa sababu utakuwa na mwili mwingine ambaye sio hii. Hii mwili itabadilishwa, utavaa nyingine ambaye kutoharibika. Amen. Itabadilishwa, sasa unapata mwili mwingine mpya ambaye inafaa huko. Sasa tunatembea. Hayo wafu watatufufuka kwanza. Waliokufa watafufuka kwanza, tutamkuta wakiwa na Yesu hewani. Sisi ambaye tuko hai. Walio hai watawakuta waliokufa kwanza, kwa sababu walisikia tarumbeta ya Bwana. Kitu kitakachotokea ya pili, Bwana atatuma malaika, atakusanya watakatifu wote kwa mwendo wa kasi sana, speed ya hali ya juu. Malaika watakimbia very fast, very fast. Haleluya. Watakimbia kusanya watu mara moja na kuleta kule. Ni malaika ndio watasanya watakatifu ambaye wako hai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hivyo Mungu atapatiana malaika na baragumu, na malaika wataenda upande zote za kona za dunia na kusanya watu wale watakatifu kwa dakika moja. Maandiko inasema kwa speed ya juu, kufumba na kufumbua, amesanya watu mara moja na kumpata Yesu pale hewani. Haleluya. Mathayo, nasoma katika Mathayo 24 verse 31. Malaika watasanya watu. Haleluya. Kwa njia ya speed. Alafu nini itatendeka tukiwa huko? Amekusanya watu kwa haraka sana. Sasa tutawakuta wale ambao washafufuka na kwenda katika ufalme wa Mungu, ambaye watakuwa na Yesu pale hewani kabla ya kuhukumiwa. Inasema nini? Nataka wasomaji ya kunisomea. Mathayo 24 soma 31 peke yake. 31, soma 31 peke yake. Soma na microphone.
Mathayo 24:31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Amen.
Haleluya. Yesu sadaka nzuri. Mnasikia maandiko vile nasema, Yesu akasema atatuma kusanya watu kwa dakika moja, 1 minute, wamesanya watu watakatifu na wanaenda kumlaki Yesu hewani. Haleluya. Sasa wakiwa kwa hewani, tukiwa kwa hewani, ndipo watarudi kuhukumu dunia. Hapo tutakuwa katika utukufu wa Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanakuwa katika ile mawingu ambaye iko juu pamoja na Kristo Yesu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15. Soma Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 15, soma 50 na 51. Maana wafu watafufuka wakati parapanda itakaposikika, maana itakuwa ni siku ya kutisha sana. Soma hiyo Wakorintho wa kwanza 50 na 51.
Wakorintho wa kwanza 15:50 na 51. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Amen.
Haleluya, tumpe Yesu sadaka. Anasema ya kwamba hatutalala zote, lakini tutabadilishwa. Sasa walio hai wakati wa parapanda watabadilishwa ili kumlaki Yesu hewani, kwa sababu Yesu atarudi na kuna watu watakuwa hai, wale watakatifu. Wanabadilishwa kuvaa mwili ambaye haiwezi haribika. Hii ya kuharibika inabaki, unapewa nyingine. Haleluya. Itakuwa ni siku ya kutisha sana, siku ya watu watastuka. Hiyo ni watakatifu peke yake walioamini Yesu, na wale hawakuamini watakuwa wapi? Hawa ndio watakuwa wanakimbia kutafuta neno la Mungu, kutafuta salama, lakini siku hiyo itakuwa imeisha, itakuwa imefungwa, itakuwa hakuna tena nafasi ya watu kuokoka. Itakuwa ni mwisho wa dunia, maana malaika atakuwa amesanya watu na wafu watakuwa wamefufuka, wamemlaki Yesu. Kwa hivyo ni siku ambayo inatisha sana, ambayo Yesu anarudi, lakini ni siku ya furaha kwa watakatifu.
Waliamini Yesu ndio watashangilia kwa sababu wamepata uzima wa milele na mkombozi wao ndio amerudi, na ndio watasikia ya kwamba tuko na furaha, na ndio watasikia kwamba sisi tumeingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo siku ya mwisho kutakuwa na mambo ya ajabu, ya kutisha. Watu watakuwa nalia, wengine na kusaga meno, wakimwona kwamba Mwokozi amekuja na wakumwamini Yesu. Watu wamenyakuliwa na hujanyakuliwa wewe. Utakuwaje? Sasa itakuwaje kwako? Kwa sababu wewe hukumpendeza Mungu, kwa matendo yako ilikuwa mbaya. Sasa Yesu akikuja akapeana paragumu, parapanda, akapeana parapanda kwenda kusanya watu na kupigwa hiyo parapanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu katika kitabu cha uzima, chunga sana hii maneno isikupite. Nahubiri kwa ufupi, ni sehemu fupi, nitaenda na hiyo. Si chunga sana hii maneno, ujue vile itatokea. Chunga sana hii mafundisho isikupite. Mtu wa Mungu lazima ujue, ndio upime vile uko. Ndio kabla ije kuwa sawa, ufanye ikuwe sawa. Kwa hivyo kutakuwa na parapanda ambaye na kutakuwa na kitabu cha uzima wa milele. Ufunuo. Soma Ufunuo 8:1 mpaka 2. Katika ile kitabu cha uzima kutakuwa na kitabu cha uzima. Mungu atapeana ile baragumu katika kiti cha enzi, ile wa malaika wapige kwa dakika ya mwisho ambaye ni siku imekaribia sana. Kwa hivyo usidanganyike, mawazo isikudanganye ya kwamba bado tuko salama. Na kama unajua bado tuko salama, angalia vile nchi yetu iko. Hatuko salama. We unaona mambo inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Lazima ujue hii ni nyakati gani, si kama zamani. Ufunuo 8:1.
Ufunuo 8:1. Hata alipo muhuri ya saba, kama muda, nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao akapewa baragumu saba. Amen.
Hebu rudia hiyo microphone inatatiza. Nataka watu wasikie neno la Mungu. Hebu rudia kama Mungu atasaidia hiyo microphone iende sawa.
Hata alipoifungua muhuri ya saba,
Hata alipoifungua muhuri ya saba,
kukawa kimya mbinguni.
yani ile silence, mbingu ikanyamaza nusu saa, kama imenyamaza. Hiyo ni mambo ya mbinguni. Ndio sasa ile malaika waamuriwe wakuje, ilinyamaza. Mbingu yote kule mbinguni ilinyamaza wakati walipofungua muhuri ya saba, kwa sababu 7 is the perfection of God. Yaani saba ni ukamilifu wa Mungu. Namba 7, namba 7. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ile muhuri ilipofunguliwa ambaye ni ukamilifu wa Mungu, na ukumbuke, sijui nafundisha nani?
Amen.
7 is the perfection of God. Hallelujah. Saba ni ukamilifu wa Mungu. Na Mungu akasema kwamba ifanye kazi siku sita, siku ya saba upumzike, ni siku takatifu kwake. Ndio ujue ni kamilifu. Amesema siku ya saba nikaitakaza. Ufanye kazi yako siku saba, siku sita, na siku ya saba ufanye nini? Upumzike. That is a command. Ni amri kutoka kwa Mungu. Sasa walipoifungua ile muhuri ya saba ambaye ni ukamilifu wake, mbingu ilisimama ikanyamaza kimya. Akasema nini? Endelea msomaji.
Nami nikawaona wale malaika saba
Akawaona tena sasa ile malaika saba wakaenda mbele za Mungu.
wasimamao mbele za Mungu,
Akasimama mbele za Mungu,
nao wakapewa baragumu saba.
wakapewa baragumu. Baragumu ni ile trumpeta watakayepiga wakiwa huko, walipewa na Mungu. Elewa maandiko, uwe na spirit ya kuelewa maandiko. Kwa hivyo ile trumpets ni Mungu mwenyewe atatoa, akasema enendeni, akawatuma. Endelea.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, Mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa ufumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu.
Ehe. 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 Tumpe Yesu sadaka mzuri, fikia hapo.
Amen.
Sasa unaona ile tarumbeta ni Mungu anawapatia ruhusa. Nenda sasa mupige tarumbeta na kuwasanya watakatifu wote, naye Yesu atakuja pamoja na wao. Wakati wanapiga tarumbeta huko, naye malaika wameenda kwa kasi sana, spidi sana sana sana, wakasanya watakatifu waliokuwa watakatifu mbele ya Mungu, na wakaingia katika ile umoja, ile mkutano ambayo itakuwa hewani, alafu wateremuke na Yesu Kristo. Sema mimi nataka hivyo. Ukitamani hiyo ni mzuri. That's good. Ukikaa kwa utakatifu utateremuka na yeye, utamlaki. Lakini mambo yako ikiwa si sawa, wewe ndio utakuwa mtu ya kukimbia pande hii wakitafuta neno la Mungu. Wapi mhubiri? Hata tulisikia kuna mhubiri fulani alikuwa na hubiri, wahubiri hakuna, watu hakuna, nchi itakimbia pale na pale, mambo itachafuka wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo. Soma Wathesalonike, Thessalonian, First Thessalonian, Wathesalonike ya kwanza, kwa sababu kuna ya pili, wa kwanza 4:15 tusome mpaka 18. Ndio mjue ya kwamba sasa wakati Yesu atakaporudi kutakuwa na mambo ya ajabu ya kutisha, ni mambo ya kuogopa. Soma msomaji.
Wathesalonike wa kwanza 4:15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakao salia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenye Wathesalonike wa kwanza 4:15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Yes, sasa hapo anasema sisi ambaye tutakuwa hai.
Amen.
Hiyo ndio Wathesalonike anasema, vile msomaji anasoma. Hatutawatangulia wale waliokufa. Hao ndio watafufuka kwanza. Haleluya.
Amen.
Na sisi ndio ya pili, wale waliokuwa hai watawapata wakiwa wamemlaki Yesu mawinguni, wale waliokufa. So kifo, usifikiri kifo ni mwisho. Mwanadamu wewe usifikiri kifo ati ukifa ni mwisho. Hata wale waliokufa ati hautawaona tena, watafufuka wote, kila mwanadamu, kila mfupa itashikana. Ile mfupa itashikana na itapata nyama tena, na uhai itarudi pale. Na walio watakatifu waliolala kwa Yesu ndio watamlaki Yesu hewani. Na saa hiyo wakati anamlaki Yesu hewani, kuna tarumbeta ikipigwa wanasikia ya kwanza. Wenye kusikia tarumbeta ni waliokufa kwanza. Masikio atapata masikio. Kaburi, makaburi, kaburini. Mnajua makaburi vile wako. Vile nyinyi mkipita mnaona makaburi. Hata huko kwenu kuna kaburi. Hiyo kaburi itapasuka na watatoka yote. Sawa sawa na Yesu alionyesha hiyo ishara wakati alipokuwa msalabani. Watumishi wa Mungu, sikieni, sikieni neno la Mungu. Yesu alipokuwa msalabani na waizi wawili, Yesu akiwa katikati, mmoja akamwambia, wewe jiokoe kama wewe ni mwana wa Mungu. Mwingine akamwambia, unikumbuke katika paradiso, unikumbuke Yesu. Akaona yeye ni mwenye dhambi. Yesu akapinduka akiwa msalabani, akageuka na hiyo uchungu yote, akamwambia, leo, today, leo tutakuwa na wewe katika paradiso. Baada ya hayo Nini kilitokea? Yesu alipokata roho, yani alipokufa msalabani, alienda kwa wafu. Nchi ikatetemeka, giza, ilikuwa ni saa 9 ya mchana, ikawa giza tupu. Nchi ikawa na mtetemeko kubwa sana. Watu wakaanza kukimbia kila mahali, watu walikimbia wakakimbia kila mahali, kwa sababu dunia mzima ilikuwa giza. Alafu wafu walifufuka, makaburi ilipasuka yenye watakatifu walikuwa, wakatoka. Sasa ilikuwa ni ishara ile Yesu alionyesha ndio itakayofanyika siku ya mwisho, kwa sababu akiwa msalabani makaburi ilipasuka na watu wakatoka na watu wakawaona. Hivyo ndivyo itakapokuwa siku ya mwisho. Watu watakimbia vile walikimbia yeye akiwa kwa msalabani. Watakimbia, hakuna mahali wanaenda. Kila kitu itakuwa ni bure duniani. Wanadamu watastuka kama tulistuka ama mlistuka ama dunia walistuka wakati wa corona. Mliona vile kule Rome, kule Italy, hata walitupa pesa, pesa mingi wanatupa, haina maana kwao, na ni corona tu, oma. Lakini siku ya Yesu atakaporudi hakuna kitu kitakuwa ya maana kwa mwanadamu, kwa sababu yote yameisha. Pesa si kitu, manyumba si kitu, kwa sababu yote ni bure kwa mwanadamu. Mwanadamu atakuwa anatafuta tu kitu moja, kwamba aokolewe asiungue katika moto. Lakini ole wao, kwa sababu siku imeisha. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba tutawakuta wale wamekufa wakiwa na Yesu hewani, si mbinguni. Sikia maandiko hapa hewani watakamlaki, kwa sababu Yesu atakuja alafu tumlaki hewani. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Malizia kusoma.
16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda.
Kwa sababu, rudia hapo kidogo, kwa sababu nani atashuka?
Kwa sababu Bwana mwenyewe
Kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe atashuka.
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Anasema tutamlaki Bwana kwa mawingu. Saa hiyo hatujaenda mbinguni, tuko hapa hewani. Tutampata kwa mawingu, tutamlaki. Atakuja Bwana mwenyewe, atakuja, atashuka Yesu mwenyewe na malaika na kundi kubwa. Kiswahili inaita jina mwaliko kubwa, na kundi kubwa ya malaika na baragumu, matetemeko na kutisha, watu watakimbia, hawajui la kufanya, watastuka sana wenye dhambi. Wale ambaye wataangamia watakuwa nakimbia magharibi, mashariki, ni wale ambaye hawakumwamini Yesu, hawakukaa katika utakatifu. Lakini wale waliomwamini Yesu watakuwa hewani pamoja na Yesu mwenyewe na utukufu wa Mungu ambaye iko ndani yao pamoja na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo kutakuwa ni siku ya kutisha ambayo imekaribia sana. Iko karibu sana hiyo siku. Iko imefika mwisho, iko katika mkono. Maandiko nyingine yanasema katika kitabu nyingine ya kwamba imefika katika mkono, imefika katika mkono. Ninataka nikukumbushe ya kwamba mnapoona vita inapiganwa kule Israeli, hiyo ndio siku ya mwisho, inaleta ile siku ya mwisho kuwa karibu. Hakuna vita itapiganwa katika Israeli, katika Jerusalem, ambaye Yesu hataingilia ama Mungu hataingilia. Kwa hivyo hii vita ambayo wanazozana, wanapigana, hivi karibuni wataanza kutumia nuclear.
Na wakitumia nuclear, ni nini itafanyika? Silaha ya nuclear. Nuclear ni bomb ambaye ni hewa, unavuta hewa, unakufa. Na ndio unaona Russia na Kuwait, hata Misri, nchi ya Waarabu wote wanaunda hiyo, wanajiunda ili wakiwa na hasira kubwa sana kwa Israeli, kama vile Danieli aliposema, utakapoona yule mharibifu amesimama katika mji mtakatifu ambaye ni Jerusalem, ndipo mjue ya kwamba ile siku ndio hiyo. Na ndio mnaona kwa TV yenu, mnaona vile wanapigana, mnaona sasa hii vita hii inamaanisha, Yesu akasema kwa Mathayo ngapi? Mathayo 24 akasema, na taifa hii itapiga taifa nyingine na watavamia taifa ingine. Juzi mliona Russia ikivamia nchi nyingine jirani na kuwapiga bila huruma. Mnaona katika Afrika hapa tu Sudan wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana vita. Ndio neno litimia ambayo iko katika Mathayo 24. Yesu akasema, mtakapoona hii mjue ya kwamba niko karibu, inueni macho yenu juu mkamtazame, kwa sababu ninakaribia. Ninataka kufungua macho ya Mkristo, macho ya mtu aone tuko nyakati za mwisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hakuna vile watu wale wahalifu wangepiga Israeli, lakini kwa sababu ya ile unabii inaenda kutimia. Amen. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo inakupatia uone ya kwamba hii ni nyakati za mwisho. So ikiwa tumekaribia ile wakati wa mwisho, ni nini ambayo wewe unatakiwa kufanya? Kama hujajitayarisha, ujitayarishe. Kama uko naomba, uanze kuomba sana. Kama uko nasoma Biblia, usome sana. Kama kuna mambo huko umewacha, uache sasa. Kwa sababu ile ukombozi, Yesu Kristo anarudi kuchukua kanisa. Ni wakati huu, ni wewe kujitayarisha. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akikuja, tutamlaki hewani. Hiyo ni mambo ya siri, lazima watu wajue. Kutakuwa na kulia na kushaga meno kwa wale ambaye hawataamini, lakini itakuja kwa ghafla. Kwa sababu maandiko inasema, ingawa ni part 2, nilikuwa nataka nifundishe hii moja tu. Kwa sababu anasema watu watakuwa wanasaga, wana shughuli zao, wengine wako kwa shamba, wengine wako kwa barabara kwa shughuli zao, wengine watakuwa na harusi, watakuwa naoa. Kwa ghafla parapanda ikalia bila watu kujua. Hata saa hii kama inaweza pap, watashangaa kwani imefika? Ai, kwani imefika? Kwa hivyo itakuwa namna hiyo. Na Yesu akasema nitakuja kama mwizi. Ukisoma asema mtajua ile saa wala nyakati, hakuna mtu atajua. Inaweza kuja pa kwa ghafla. Wewe uko kwa shughuli yako, unakuwa na mambo yako, Yesu akakuja, parapanda ikapigwa pa, watu wanaanza kushangaa. Kwa hivyo hiyo ni kusema nini? Ni wewe kujitayarisha kila wakati, kila wakati, kila dakika ujitayarishe kwa kurudi kwake Yesu Kristo. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Mtaanza kuona mambo kwa Kenya yetu inabadilika kuanzia Januari. Mtaanza kuchukia waongozi, viongozi, kwa sababu maisha itakuwa ngumu. Tutaanza kulia, mambo itatendeka Kenya ambayo tutashangaa kwa nini hii inatendeka. Serikali itapasuka pasuka, wengine watapinga hii, wengine watapinga hii, mambo itaharibika, maisha itakuwa ngumu, mtakuwa mnanunua vitu bei ghali sana. Wacha hiyo, mnaambiwa ati itakuwa mzuri. Kuna ukisoma maandiko hakuna kitu itakuwa mzuri, ni uongo ya wanasiasa. Mimi nikisoma maandiko ninaona ya kwamba itakuwa ngumu sana, kwa sababu kila kitu iko hapa, everything, kila kitu iko hapa. Nikisoma hii inaniambia nyakati Na ile farasi saba, sitaki kuguzia hiyo, nitawafundisha, naenda polepole ili watu waelewe. Mambo itakuwa ngumu sana kwa Kenya. Watu hawatakuwa na jali wengine, watu watakuwa naua mwingine, wanaua huyu, wanaua huyu. Mambo itaharibika kabisa. Viongozi watakuwa ni waongo sana. Wakiwatuliza mambo itakuwa vizuri, lakini itakuwa ngumu sana. Mambo itakuwa tight. Kuna vitambulisho tutapokea nyingine. Iko kitambulisho inakuja. Hii ambaye tuko na kitambulisho hii, tutaambiwa hatutatumia hii sasa. Itakuja kitambulisho ingine mlipata ingine juzi, mwaka hiyo imepita. Ilikuwa inaitwa Huduma Namba. Mkajaza kila kitu kwenu, hata wanajua kwenu. Ile Huduma Namba, wangapi walichukua? Inua mikono yako. Lakini hii haikutumika sababu ile dakika koti ile kataa, kwa sababu ile vile ilikuwa ni rehearsal. Ilikuwa ni rehearsal, walikuwa wanajaribu rehearsal. Rehearsal kwa Kiswahili sijui inaitwa ni Sasa inakuja nyingine ambayo utasanywa vitu vyako vyote na kuwekwa kwa akili. Hiyo kitambulisho utakuwa naye, kitambulisho iko na kila kitu ndani. Akaunti yako itakuwa ndani, kila kitu itakuwa ndani. Unajulikana umetoka wapi, umetoka kwa ukoo gani, nani ni nani wako, hivyo hivyo. Alafu sasa wataenda kwa macho. Kitambulisho itawekwa kompyuta kwa macho yako. Ile kitambulisho inaingia kwa ndani na namba ya kitambulisho kwa macho yako ndani. Sasa utakuwa unaenda kwa supermarket, unasema nataka sukari, nataka majani, nataka mafuta, nataka hii. Hawana haja kujua mambo mingi. Wanachukua ile machine, wanamulika kwa macho. Ile machine inasema tit. Wanaona uko na pesa ngapi, wanatoa yao. Jiulize kwa nini ukienda kwa supermarket. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Yule kuuza hajui bei. Hajuangi bei, lakini ile machine kadogo kanaonyesha, anasema tit, anamwambia ni pesa fulani. Ingine tit, kanaonyesha hivyo, hii ndio itakuwa. Wewe ushajiuliza hiyo kwa nini? Hii vitu iko bei iko kwa kitu ingine ambaye haisomeki ile vitu. Ukinunua kila kitu iko. Kila kitu iko na hiyo. Hata vitabu ndio hii. Hizi hii. Angalia kwa kila kitu unanunua. Hii alama iko, hii alama hapa haionekani, ni mstari, hakuna namba. Lakini machine anamulika hapa, anajua hii kitabu ni pesa ngapi. Lakini wewe ni ukiona ni mstari imewekwa. Hiyo ndio siri ya ile mnyama. Akasema na asomaye maandiko na afahamu. Mashini peke yake ndio anajua nini iko hapo ndani. Akasema na asomaye, Ufunuo 13 ukisoma ya kwamba na asomaye na afahamu hizi namba, lazima ujue hii ni mambo gani. Wala wametembea sana Nairobi, wapi? Milango hizi iko na kadi, namulika kwa mlango inafunguka. Hapa tu, hata hapa Kilifi I think iko kwa mahoteli. Nafikiri iko kadi inafungua milango. Nafikiri iko kila mahali. Kwa nini kadi inafungua milango? Ni ile nyakati, ile namba. Kadi unaonyesha inafungua, inasema tit, mlango inafunguka. Nchi zingine kama Amerika wameweka kwa mkono, mlango yako ukifanya mlango inafunguka, mkono iko hapa, mlango zinafunguka. Kwa hivyo zinakuja mambo ambaye mnafikiria ni mzuri, na ndio sasa ukipokea ile kitambulisho ambaye inakuja, tukipokea ile kitambulisho hakuna cash utakuwa unatumia.
Hata Nairobi, nyinyi ambaye mnaenda Nairobi, ambaye mmetoka Nairobi, wameanza ama mnaona kwa TV yenu kwa kulipa matatu, unalipa na simu yako, risiti inakuja kwa simu, unaonekana umelipa. Mambo ya cash inaenda kwisha. Unaweka pesa kwa simu, kwa M-Pesa, ndio unaanza kutumia, kwa sababu ile namba lazima iwe kwa machine, hawataki cash. Sasa kwa sababu ile kama utakuwa na hiyo namba ya kwa uso wako imewekwa kwa macho na mkono, hautanunua wala hautauza. Inafika hapo sasa hamtanunua chochote, kwa sababu na ukishika namba hiyo, ukishika tu mambo yako inaisha, na usiposhika unakutana na serikali. Sikutaka kusoma hiyo, hebu tusome hiyo Ufunuo halafu nimalize. Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa ngapi? Habari ya namba. Soma mstari wa ngapi? Anzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Tusikie neno la Mungu.
Ufunuo 13.
13 anzia hata 10, anzia mstari wa 6.
Ufunuo 13 kuanzia 6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu na mnyama.
Ruka mpaka 16 ndio tuende haraka.
16. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na mataifa na matajiri kwa maskini, na walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye.
Mpaka hapo, asante, asante.
Amen.
Tufupishe. Umesikia? Sasa akasema akatia watu chapa kwa uso na mkono wa kuume, uweze kuuza wala uweze kufanya nini? Kununua. Unaona? Na usiponunua utalala njaa, usipouza unaangamia. Sasa wewe unabaki tu.
Sasa itakuwaje wakati wewe huwezi kununua na ukipokea ile chapa ya hapa tu wekwe hapa na kwa uso, basi wewe ni wa shetani. Kutafanyika nini? Ni kuangamia. Wewe unaanza kuangamia. Lakini maandiko nasema heri wenye kuvumilia mpaka mwisho, maana ndio watakayeokoka. Kutakuwa na shida kubwa sana ambayo inakuja. Wataanza kutangaza pole pole tu, ni kama mchezo, kama ile huduma namba. Pole pole tu. Siku hizi unalazimishwa ukitaka kufanya transaction uwe na PIN. Wale wa wenye biashara, kuuza shamba unaulizwa PIN. Kuuza nini, kununua nini, leta kitambulisho na PIN. Ndio wakukamate vizuri. Sasa inakuja sasa hiyo. Sasa unaona maandiko yanasema waliochapwa akapewa ile mnyama ambaye itakuwa ni utawala, ni mtu atakayesimama, ni mkubwa sana, yuko sahi hai huyu ambaye anatajwa hapa. Atapiga chapa kwa uso ya watu na mkono wa kiume, ambaye mtu asipokuwa naye, kama hutakuwa na hiyo chapa hautaenda dukani kununua, kwa sababu watamulika waone akaunti yako, watamulika waone uko na pesa. Hakuna cash, ni transaction. Ni kama saa hii lipa na M-Pesa. Kwa nini mnalipa na M-Pesa? Kwani pesa iko kwa simu? Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Wangapi bado wako pamoja na mimi? Pesa iko kwa simu? Hakuna pesa kwa simu, ni maandishi tu. Wewe unatuma pesa kwa simu, pesa iko kwa simu? Hapana. Unaona sasa ile siri. Pesa, ati unatuma pesa shilingi 10,000, unaandika 10,000. Hiyo sio pesa, ni maandishi. Wapi cash? Ati inaenda ikifika mahali fulani inatolewa inakuwa cash. Lakini umeamini ya kwamba hii 10,000 nimetuma ni pesa, na si pesa. Ikishuka kwa ile mtu anasema nataka ku withdraw, anaenda ana withdraw maandishi. Ndio unajua amesema hapa asomae na aelewe, kwa sababu ni chapa, ni siri ya mnyama. Asomae nafanya nini? Na aelewe. Ndio nikasema M-Pesa si pesa ile tunatuma, ni namba. 5,000 unaandika 5,000, 1,000 ni namba, lakini unaamini ni pesa, si pesa ile. Inaenda unatuma kwa mtu anasema nimereceive 5,000. Niko na 5,000 kwa simu. Na ni maandishi peke yake, si cash, cash iko na mwingine. Sasa utaenda unaamua wewe withdraw. Utoe. Unatoa na kupatia cash, ni hewa, namba. Wangapi wanaelewa hii maneno anasema? Inua. Wangapi wanaelewa hii maneno? Amesema ni siri, ni namba. Haleluya. Hati niko na 10,000 iko kwa simu. Mnaona dunia? Unaona vile inakuwa? Sasa hii itakapokuja itakuwa namna hiyo. Haleluya. Itakuja kwa kisiri kama vile tunatumia M-Pesa na kutumia kompyuta. Asante. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo ni siku ya kutisha sana. Nitafundisha part 2. So mmejua ya kwamba tutalaki Yesu hewani na waliokufa tutawatangulia. Hakuna mtu atabaki kwa kaburi, awe alikuwa ni mbaya awe ni nini, wote watafufuliwa na kuingia katika moto ya jehanamu na kusaga meno. Na watakatifu wote watakaofufuliwa wataingia katika ufalme wa Mungu. Maana baada ya sisi tuliokuwa na Yesu, Yesu kuhukumu dunia, tunaenda mbinguni, tunaishi mbinguni milele na milele.